Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Niruhusu basi tuweze kusoma andiko kwa kifupi tu tupate kuendeleza pale tuliachia jana katika kitabu cha Esther. Tusome kitabu cha Esther, nitakuwa nasoma mistari miwili, sura ya 3 mstari wake wa 13, alafu tavuka mpaka sura ya 9 mstari wake wa kwanza. Naam, Biblia inasema vipi katika kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 13? Biblia inasema hivi. Naam, matayarishi walizipeleka nyaraka hizo kwa kila mkoa katika utawala huo. Tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja tu, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari, Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutiliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Naam. Utapata kuendeleza, upate kujua habari pale. Ni tangazo ambalo lilitolewa na sijui kwa nini liwekwa tu wazi kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 12 ikatangazwa vizuri. Saizi unajua nashukuru kwamba tunaelekea mwezi wa 12, lakini basi kuna ripoti labda mtu amepewa, na nikawa nafananisha na hili kwamba Wayahudi wote wametangaziwa kwamba tarehe 13 ya mwezi 12 wote wawe watoto wa kiume wa kike wote wataangamizwa, na ilikuwa ndio tangazo kwamba wanaelekea kuangamizwa, na ikawekwa wazi to an extent kwamba unajua mtu akifika mahali anakutangazia, anasema kwamba we so and so, wewe siku fulani naenda kumaliza, wewe familia yenu naenda kuiwipe yote. Mtu akikutangazia hivyo, in short anamaanisha kwamba there is nothing you can do. Anaona wewe hauna say, hauna uwezo wowote, kwa hivyo anakuambia hivyo, jipange mapema, kwa sababu anaenda kushughulikia. Kwa hivyo akawa ametangaziwa kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 12 taifa lote, Wayahudi wote, mali zao zitachukuliwa na wote wauawe, mpaka watoto na watu wazima. Hakuna huruma kwa yeyote yule. Lakini la ajabu ni kwamba of course nikawa na tafakari tu kuhusu wewe ambaye labda umepewa ripoti fulani, huenda labda si kwamba unaenda kuwaipiwa wewe peke yako, wewe na familia yako, ama wewe kwa sababu ya sababu fulani, labda ni ripoti ya daktari umepata, amesema kwamba mwezi wa 11 hautaisha uingie mwezi wa 12 kwa sababu ya taaluma yake, yeye amesomea na anaona kwamba kweli kulingana vile ambavyo magonjwa yamekupeleka mwezi wa 12 hautafika. Na kuna mambo mengi tu yakasemwa pale, wengine wakasema hiyo ndoa yako pahali ambapo ipo hamta survive, hamtasonga. Lakini hayo ni maneno ya wanadamu. Naam, naposonga sura ya 9, that is chapter 9 verse 1, Biblia inasema vipi? Siku ya 13 ya mwezi wa 12, yani mwezi wa Adari, ilipofika, siku ambayo tangazo la mfalme lingetekelezwa na maadui wa Wayahudi walitarajiwa kuwashinda Wayahudi, iligeuzwa kuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi dhidi ya adui zao. Yaani ni siku ambayo ilikuwa imekusudiwa, walikuwa wamepanga. Unaona the same day, the very day ambayo ilikuwa imepangwa kwamba waweze kuangamizwa, waweze kumalizwa. Hiyo ndio siku hao ndio walipiga adui, wakashinda adui. Hiyo haiwezi kuwa ni kwa mkono wa mwanadamu, haiwezi kuwa ni kwa akili yao wenyewe walipanga, lakini ni Mungu ali turn tables, ni Mungu aligeuza hali. Na asubuhi ya leo naomba kwamba Mungu akapate geuzia hali, si kwamba ilikuwa imesemekana kwamba ndio utakufa, ndio utaenda, hautaendelea kuishi tena kwa sababu ya magonjwa hayo. Iwe ni siku ambayo unapona na Mungu anakupa kipawa cha uponyaji, unaombea hata wengine wanapona. Zamani, siku ambayo ilikuwa imekusudiwa kwamba utafika mahali wewe kama mfanyikazi mahali fulani utafutwa kazi, badala ya kufutwa kazi unapata promotion, unapata kuinuliwa. Siku ambayo ilikuwa imekusudiwa kwamba siku hiyo ndoa yako itavunjika, kwamba Mungu ana turn tables, badala ya ndoa kuvunjika, ule upendo wa kwanza unaanza kusisimuka ndani mwenu, unapata kwamba mmerejelea pale mpaka unashindwa nini ilikuwa mbaya. Mungu akapata ku turn tables, apate kubadilisha hali katika maisha yako, kwamba chochote kile ambacho kilikuwa kimepangwa kinyume nawe, kinyume na ndoa yako, kinyume na familia yako, kinyume na taaluma yako, kazi yako, Mungu akabadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Yakatendeke yote kwa wema, maana Mungu ana mpango mzuri nasi sote. Wacha akakutendekee, wacha kapate kudhihirika maishani mwako, katika huduma yako na popote pale ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema.